Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba kuwa mlemavu ndio sio kukosa haki zako za msingi. Ndani ya mkoa wetu tuna shule 7, tuna shule 8 ambazo zinachukua walemavu hawa kwa ajili ya kuwapa elimu ya msingi. Na kwa nini tumefanya hivi? Haya ni maagizo na maelekezo ya sheria za nchi yetu kwamba tusimwache nyuma mtu, na kama ujumbe wa maadhimisho haya unavyosema, Tanzania kuingia uchumi wa kati iwe ni fursa kwa ustawi na maendeleo kwa wasioona. Kwa hiyo na sisi hatukuacha nyuma wasioona katika kuchangia maendeleo ya uchumi wa viwanda kwenye nchi yetu.
Chama cha Wasioona Tanzania kinatoa wito kufanyiwa kazi kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kwa vile nchi ya Tanzania imeingia kwenye uchumi wa kati, Chama cha Wasioona kinatoa wito kwa serikali na wadau wengine wa maendeleo kuwawezesha wasioona kutumia fursa zinazopatikana katika kipindi hiki, ikiwemo upatikanaji wa elimu bora katika nyanja zote. Mbili, serikali kuendelea kuihamasisha jamii hususan madereva kuitambua fimbo nyeupe na kwamba ni alama ya barabarani na ni nyenzo muhimu kwa wasioona.
Wanachama wa chama cha wasioona tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika wiki hii. Kwanza, tumeweza kupanda miti katika kituo cha afya cha Ilembo, lakini pia tumeweza kutoa msaada kutokana na fedha ambazo tumejichangisha wenyewe kwa watoto yatima kule kwa masista. Wasioona washirikishwe katika swala zima la elimu. Wasioona ni kama watu wengine, wanahitaji elimu. Hiyo ni haki muhimu. Kama tunavyojua, elimu ni ukombozi, ni ufunguo wa maisha. Unapomweka nyuma asiyeona ukamfungia ndani, hapo unamtengenezea hali ngumu hapo baadaye, kwa sababu atakuwa hajapata ufunguo.
Ndugu mgeni rasmi, naomba niseme mambo machache ambayo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya kwa ajili ya kuwajali na kuwapenda watu wasioona. Kwanza, serikali hii ya awamu ya 5 imetumia bilioni 2.3 kununua vifaa kwa ajili ya wanafunzi wetu walioko mashuleni. Takribani shule 565 zimepata vifaa saidizi kwa ajili ya kujifunza na kufundishia, na katika shule hizo 141 ni shule zinazopokea watoto wasioona.
Ndugu wananchi, serikali inatambua kuwa zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wasioona ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa elimu bora kwa nyanja zote, ambapo hali hii inapunguza ushiriki wa jamii ya wasioona katika shughuli za maendeleo. Changamoto hii ni pamoja na zingine zilizoainishwa katika risala yenu ambayo nimeipokea, zinahitaji kuendelewa kufanyiwa kazi katika mtiririko ule ule. Yepi tunayaweza ndani ya uwezo wetu na yepi tunahitaji serikali kuu iingilie. Nipende kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutilia mkazo juu ya mapendekezo yenu, na kama nilivyosema kwamba juu ya mapendekezo yenu hapana shaka yatatekelezeka, kwa sababu kupitia vyama vyenu, kupitia kamati zilizoundwa nitakazozisema hapo baadaye, haya yanapaswa kujadiliwa. Na kwa sababu mimi mwenyewe niko ofisi ya Rais TAMISEMI, na TAMISEMI ndiko wanakokaa wananchi huko, nishajipa huo ubalozi, yani msiwe na shaka. Dereva kushtakiwa eti umesababisha ajali ya mtu mwenye fimbo asiyeona, maana wewe ndio utakuwa huoni, lazima unyang'anywe hiyo leseni. Dereva wa bodaboda, simama hapa, mwenyekiti wa chama kwa piga makofi kwa bodaboda. Kawaambie bodaboda iwe ni aibu kugonga mtu mwenye fimbo nyeupe, maana moja kwa moja wewe lazima tukuandikie cheti cha udaktari, usiyeona ni wewe.
Na kwa sababu unashughulikia sekta ya afya katika ofisi ya Rais TAMISEMI, mganga mkuu wa mkoa wa Katavi na waganga wakuu wa mikoa yote, kila siku akigongwa mtu asiyeona huko akaja hospitalini, lete taarifa tuanzishe mgogoro na yule aliyempa leseni huyo mtu. Sasa wewe unayeona mwenzako ana fimbo nyeupe, serikali imenunua, unapita na fujo zako, unamgonga, unaangusha mtu na fimbo nyeupe unaikanyaga wewe.